Safari yetu inaanzia stesheni, uelekeo ni kuzitafuta jezi za Simba Sports pamoja na Young Africans ambazo jana tarehe 20 mwezi wa 11 zimezinduliwa rasmi kuwa ndo jezi ambazo zitatumika klabu bingwa barani Afrika pamoja na shirikisho barani Afrika. Dereva wa safari ya hii leo ni Mugabo na abiria wake ni wadau wa Young Africans pamoja na Simba Sports ambao wanapata kahawa na tangawizi kabla ya kuingia kwenye gari kuelekea Jangwani pamoja na Msimbazi. Ebana, nipo na Juma Mwamba miongoni mwa abiria pamoja na MZEE Masatu tayari kabisa wao wakiwa wamejiandaa kuzitoa zile jezi pale kwenye shelf na kuweka katika miili yao. Juma Mwamba, waligani kaka?
All the way. Salama Jafet, vipi hali bwana?
Uko vizuri kaka?
Alhamdulillah tuko vizuri.
Salama bin Salimini.
Salama salimini rafiki yangu.
Mambo yanakwenda uzuri?
No shari, hamna shari.
MZEE Masatu, asalamu alaikum.
Haraka salamu. Vipi hali kaka?
Salama kabisa, mambo yanasemaje?
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema. Tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai. Ninayo furaha kubwa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia, karudi kwenye ardhi ya Tanzania kutoka kwenye mkutano wa G20 Brazil. Yuko kwenye ardhi salama na sisi ndio furaha yetu. Bila yeye hatuwezi kupiga maneno na Juma hapa kwa kujidai. Amani ipo. Mungu amjalie afya njema, ampe akili ya ubunifu ya kuweza kutawala taifa letu. Tuko pamoja naye.
Ebana, jana kipindi napiga story ulisema jezi nyekundu ni utambulisho rahisi zaidi kwa watu kumuelewa yule mtu ni mtu wa Simba Sports, japo kuna timu nyingine ambazo zinavaa rangi hiyo, lakini kwako ukaona Simba nyekundu ni bora zaidi. Pengine uliona ile blue imehama kidogo na nyeupe haijakuvutia, lakini vipi kwenye designing ya jezi mpya umeridhika nayo?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu, nishukuru uongozi wa klabu ya Simba. Umefanya jambo kubwa kumtafuta designer na muuzaji wa jezi mwenye mapenzi makubwa ya Simba kwa kuzingatia uhalisia wa Simba Sports Club, rangi nyekundu na rangi nyeupe. Hii rangi ya tatu tumepewa na FIFA na CAF, tumewapelekea, haikuwa asili yetu, lakini kwa rangi tunayocheza nayo iko vizuri. Light blue na blue ni kitu kimoja, hatuna shida kabisa katika hapo. Lakini shukuru tu kwamba jezi ziko katika kiwango kizuri, kio kiwango kizuri, zina
Rudia hapo, light blue na blue ni sawa.
ni light, ni sawa, hatuna shida nayo sisi ile. Lakini asili yetu kubwa Simba Sports Club ni nyekundu na nyeupe, na ndio utambulisho wetu wa mwanzo 1936. Tunayo rangi yetu mpaka leo hii, tunajivunia rangi yetu. Kwa hiyo ni jezi sahihi. Hii ya tatu waibadili, tutakaweza kuibadili kwa sababu imekuja kuja kuzalia kuja kuongeza kwa jezi ya tatu, lakini tulikuwa tuna jezi mbili, lakini hiyo sina mashaka nayo. Nimshukuru sana Bwana Sunderland Only One kwa kutuletea vitu bora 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 bora. Niwaite wana Simba au na usio wana Simba, kuanzia kesho tarehe 22 tuna mechi mjini Mwanza Pamba. Tunakuja kucheza na Bravos kutoka Angola tarehe 27. Jezi zipo za kiwango kizuri kuweza kufahamiana. Mimi napenda nyekundu kwa sababu nyekundu inaonekana mbali sana, kwamba nyekundu kisha iona unajua tu kwamba yule ni mwanalunyasi yule. Kama itakuwa fulana ya kawaida basi ukikutana naye karibu basi utajua kwamba lakini kavaa rangi yangu, lakini utajua tu kwamba yule ni Simba mwenzangu.
Kongole kwa Sheria Ngowi, anaendelea kuwaheshimisha wana Young Africans kitengo chake cha ubunifu chini ya mdhamini wa utengenezaji wa jezi GSM, amezidi kuwafanya wananchi mtambe vifua mbele. Swala la msingi ni kwamba mnaridhika na rangi za jezi za Young Africans hususan kwenye njano pamoja na kijani, achilia mbali third kit ambayo ni nyeusi.
Nashukuru Jafet kunipa nafasi hii. Lakini pia ningependa nitoe elimu kidogo hapa. Naona watu wengi sana wanamuingilia Sheria Ngowi. Kwanza Sheria Ngowi wasiomjua, yule designer amewavesha marais wengi Afrika. Sheria Ngowi huwezi kumfananisha na yule Omari Sunderland. Ni mtu mdogo sana na anatakiwa kujifunza kupitia kwa yule bwana mdogo. Ana mambo makubwa sana. Jana alikuwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na zile mark kwenye nembo. Nafikiri wasiokuwa hawajaelewa wameshaelewa. Lakini pia tukija kwenye kala. Kwenye kala niwaambie kitu kimoja, hususan watu wa Simba, rangi duniani ziko 32. Kila rangi moja inatoa zaidi ya rangi tatu. Sijui umenielewa eh? Ikiwa nyeusi, ikiwa blue, kaongea hapa kuna blue mpauko blue. Sasa unaposema gold, ile gold asili yake ni njano. Sijui umenielewa, inaenda kwenye kupauka.
Asili iko pale pale. Sasa watu wengi hiyo hawafahamu, hawajui rangi duniani ziko ngapi, kila rangi moja inatoa rangi ngapi. Watu wengi sana hata Masatu hawaelewi.
Hawaelewi kalawi
Kwa hiyo leo hii mtu kama Masatu aje kumwelimisha Sheria Ngowi kuhusu nani?
kuhusu rangi.
Yule mtu ndo fani yake, ndo kazi yake.
Lakini Masatu hajamgusia Ngowi wala kuzungumzia rangi.
Umeelewa bwana? Mimi nimemtaja, yeye hajataja kila hajataja jina, lakini maana yake amemtaja hayo nani? Amemtaja Ngowi na kumsifia sana. Lakini Sunderland ana mengi ya kujifunza kupitia kwa yule bwana mdogo. Ni designer ambaye sehemu yote ukimpeleka na kazi yake inaonekana.
Lakini unashindwa kutofautisha. Sunderland ameshinda tu udhabuni wa kutengeneza jezi, si mbunifu wa masuala ya mavazi.
Ni the same kwa sababu unapompa max nyingi au lawama nyingi, kwa nini anapewa yeye? Kwa mfano jina la Sanda, kwa nini kapewa yeye? Kwa hiyo anabeba yote bali ni kutokana na hayo. Lakini pia tukiachia kutoka kwenye rangi, uangalie Ngowi ameitwa sehemu ngapi za kufanya kazi za designing.
Gor Mahia ni Gor Mahia au kuna timu Rwanda ametengeneza,
Umeona bwana, mpaka Zanzibar KVZ sio na sio nani anafanya hiyo kazi.
hata Zanzibar Heroes
Yes. Kwa hiyo sio mtu mdogo kama wanavyomchukulia. Ni designer wa kimataifa, kazi yake inaonekana. Leo hii umeona bwana, watu wengi kwenye mitandao kwenye sehemu mbalimbali wanasifia jezi ya Yanga. Umeona bwana, kuna mtu mmoja hapa nimeongea naye wa Simba, anasema mmetoka kwenye asili yenu ya rangi isipokuwa jezi nzuri. Unaona? Yaani katoka kuisifia quality, lakini anaenda kwenye asili ya rangi.
hawalalamiki kuhusiana na ubora wa jezi, ila wanachokilaumu ni rangi.
Sasa rangi wanalalamika, mimi nimekuambia
Yani wanachokilaumu wao ni
rangi ndio nimekuambia duniani ziko 32, kila rangi moja inatoa zaidi ya rangi tatu. Nikupe mfano mmoja, unaona combat za kijeshi. Kuna combat za kijeshi duniani nchi nyingi zinafanana. Lakini kuitofautisha hii je hii ya nchi gani unaangalia kitu gani? Kuijua hii ya nchi gani unaangalia kitu gani?
tueleweshe.
Ni national ni flag ya unakuta imewekwa hapa. Sijui umenielewa. Sasa hii ni elimu wa watu wa Simba nafikiri hawana. Umeona bwana?
Juma anataka kuingia kwenye taaluma sio yake.
Kufanana kwa nini? Kwa sababu ametoa mfano, umeona pia jezi ya Azam.
Swala combat asilizungumza kwa sababu hajui hata maana yake ni nini, rangi zinafanana.
Sijui nimekutolea jezi masi yake ni combat. Jezi ni combat, wachezaji ni wapiganaji, sijui umeelewa, nimekupa mfano huo. Kujua hii jezi ya timu fulani unaangalia ni mark, trademark ya kampuni.
Wanakwenda
Sijui umeelewa. Jezi ya Simba kujua ile Simba labda kuangalia ile kola kwa sababu Mondo kaji zoom pale ni unaona, ukiangalia unaona ile kola. Lakini sio useme tena rangi nyekundu, rangi nyekundu maana yake nini?
Eh bana, mzee Masatu, wana Simba kuna minong'ono ambayo ipo chini kwa chini. Rangi ni sahihi, lakini ubunifu wa jezi hawajaridhishwa nao kwa 100%. Ni kwamba Sunderland sasa anatakiwa kutafuta mbunifu mzuri atakaye design jezi za Simba Sports na wanasimba wakaridhishwa na aina ya jezi ambazo zitakuwa zinatoka.
Jafet, haya ni maneno yanatengenezwa na baadhi ya watu kutaka kuharibu soko la bwana Sunderland Only One, lakini mimi nimpongeze tu. Leo wana Yanga wanajisifia, lakini wamechukua design yake. Safari hii Sheria Ngowi hajafanya kazi kuumiza kichwa, amechukua jezi ya Simba ya blue na kuibadili rangi. Simba, jezi ya Simba ya blue.
Yaani sogea hapa hivi, sogea hapa.
Njoo, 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 haki ya Mungu.
Sogea hapa hivi.
Sheria Ngowi, mimi nasema ushahidi hapa.
Muite na Yanga sasa ili zikae.
Njoo, aitwa na mtu wa Yanga. Juma njoo.
Jezi gani?
Ni hapa. Jezi hii imulike. Jezi hii yenye kishikizo tunayo mwaka mzima Simba tunaitumia.
Haya magari haya.
Designer umemsifia Sheria Ngowi. Sheria Ngowi alichokwenda kuweka kutoa sanda na kuweka K. Ndio kazi anakwenda kuifanya kwenye jezi za Yanga. Amekwenda kutoa sanda, amekwenda kuweka K. Na jana nawaambiaje, hii ni gold na mwakilisha Kitwana Manara. Kwa nini? Anawahusisha kuwatoa akili waweze kukubaliana mawazo yake. Hajaumiza kichwa. Jezi la mwaka mzima ya Simba hii hapa.
Na Solo njoo basi.
Jezi hapa. Mwambie njoo alete, haina kishikizo.
Njoo.
Nasolo njoo. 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 Njoo Nasolo, njoo kaa hapa. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Unajua Jafet, nikwambie kitu kimoja.
Hii
Kaa mzee
Kaa
maiki iko kwangu.
Masatu. Kaa.
chini, kaa.
Maiki iko kwangu.
Ukisimama kamera ikuoni, kaa kwanza.
Sikiliza.
Kaa.
Sheria Ngowi, mimi simpi maxi kwenye jezi za Yanga za mwaka huu.
Designer wako.
Kwa sababu gani? Kaiba design ya mtu. Jezi ya Simba tunayo mwaka mzima tunaitumia.
Hivi unamuelewa anachosema? Mimi sielewi, unajua.
Ametoa sanda, amekwenda kuweka K. Leteni jezi zenu. Kwa hiyo niseme bwana, namshukuru sana Sunderland, inaonyesha kazi yake ni nzuri kiasi gani mpaka watu wanaiba kopi yake kwenda kufanya wavae. Mkisema ametoa jezi ziko chini ya kiwango mnakosea. Kama watu wanaweza kuiba design yake wakaenda kuvaa, unasemaje kazi ya Sunderland ni mbaya?
Lakini ile jezi ina mikato.
Hii mikato yake haipo.
Lete nilimalize.
Mwambie aje akae hapo bwana, kimbia. Mikato ya nini?
Kimbia nini?
Mikato ya nini? Jezi na kishikizo kimoja na ile na kishikizo kimoja, hapa ina sanda, pale ina kei. Jezi na mwaka hii.
Kwa hiyo unachokikusudia ni kishikizo.
Design ya ile jezi na hizi zinafanana tofauti rangi.
Sasa hiyo kuna shida gani?
Naso si aje na soko, kwani uko bwana hitaji nauli? Si aje kama tukifungua kishikizo na tutoe kei, tutoe sanda na kishikizo tuone kama zifanani.
Hiyo ya blue na ile nyeusi.
Hii design yetu ya mwaka ina mwaka Yanga wamekwenda kuchukua kopi hii.
Kwa hiyo hoja ni kishikizo.
Eh bana, swala la msingi ni kwamba kishikizo kimeifananisha jezi ya Young Africans
Nini sasa? Sio kishikizo.
Masatu
na jezi ya Simba.
Jafet unakosea.
tumemaliza, umemaliza eh.
Jafet unanikosea. Jezi ya Yanga iliyotoka wametoka kwenye kopi yetu ya jezi ya blue.
Kopi vipi? Hebu fafanua vyote kusikia huko live.
Design ya jezi Yanga wanayotumia wameiba ya Simba ya blue.
Eh.
Jezi hii hapa.
Huyu kweli sio mzima. Ngoja naomba niongee.
Kaa hapa, kaa.
Unamsumbua mtu wa bure, unamsumbua mtu bure rafiki yangu Masatu.
Bana, kishikizo hiki hapa, muite na solo. Ina kishikizo kimoja, ina mviringo, ina sanda.
Hivi ameona Wisport ya mwaka jana?
Wameweka kishikizo, wameweka K.
Eh? Ile Wisport ya 70,000 ameiona huko?
Jezi mpya mwaka jana ya nini? Jezi mpya
Design ya mwaka jana Wisport ni kama hivi yenye kisikizo.
ya wapi? Hii mpya ya Simba tunayo.
Unasema hii amepost ile Wisport ya mwaka jana umeiona?
Kwa bana. Ya nani?
Alioitoa design ya nini Sheria Ngoi?
Nani? Alivaa nani?
Ya mwaka jana tununua jezi 70,000 ile ya njano.
Alivaa nani? Alivaa nani?
Tunavaa sisi watu wa Yanga, uliona?
Tokeni bana.
Jafet uliona?
Mwacheni.
Tuliona.
Nayo uzuri ninayo kwenye simu, naitafuta uzuri kwenye simu ipo.
Kama jina lake lilivyo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Masatu kutumia nguvu, ngoja basi kwanza simuongea.
Sunderland only one. Kama ilivyo ni peke yake na atafanya shughuli peke yake kwa ubora aliyokuwa nao.
Unasikia Jafet, kutumia nguvu nyingi kuongea mapovu, kupiga kelele haimaanishi unachokiongea ukalazimisha kiwe sahihi. Sijui umeelewa bwana. Wisport tulivaa mwaka jana design yake ilikuwa kama hii. Alafu Masatu leo hii
Tunazungumza mwaka jana, tunazungumza mwaka jana, tunazungumza jezi ya mwaka jana.
upo live kwenye media unazungumzia issue ya kola. Wewe Jafet, hii shati yako haifanani na kwangu hivi shikizo?
Vishikizo viwili hapo viwili.
Eh? Design kama hii au ile hii hapa leo.
Design sawa, zinaitwa zote form
Eh. Sasa huyu yuko live hapa sasa anazungumzia masuala ya nani?
Bana Jafet
Yaani yote kumdisqualify Sheria Ngoi kweli?
ni hivi, sikiliza.
Kweli. Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Kwani
Kama wanataka kusifiwa watu wa Simba kwa jezi, ile side kit kidogo na maana imenunuliwa na watu wengi. Kidogo ile ya blue wengi wamekimbilia huko. Lakini za jezi za kwenye pitch zote hamna kitu shehe.
wanawalau jezi.
bana
Fuatilia jana walionunua wengi ni akina nani?
nitajibu hilo.
Sijui umeelewa, sijakuuliza swali, sipende kila kitu kujibu.
Unanijibu, hakuna kashfa na
Fuatilia watu wengi walionunua jezi ipi? Wamenunua mtoko sio za ndani. Maana yake ni nini? Angalia watu wa Yanga walionunua wengi ni nani? Sio umeelewa? Jezi za kwenye pitch ya home and away. Sasa Masatu huko live kwenye media unatumia nguvu nyingi kuudhirisha umma, kuongopea umma, unaongeza masuala ya kola kweli?
Kwa mzee Masatu, kinachokuuma kabla hujaenda,
Nisikiliza,
Kwani kinamuuma?
kabla ngoja nataka
Kwani kinamuuma?
Jafet kuko hivi.
nimuulize
Jafet kuko hivi. Huyu kaja kwa kujisifia sana. Maana ya designer anatoa kitu ambacho kipo kwenye nchi. Sio kukopi. Sio kukopi. Kwamba anatuletea kitu kipya. Jezi za Yanga zinabadilika kwa sababu watu wa Yanga wanaoiongoza sio watu wa Yanga, hawajui miko ya Yanga na asili ya Yanga. Asili ya Yanga kabisa ni njano na kijani. Hii nyeusi
Hii hapa. Hii ina tofauti gani na hii?
ya kufanyaje?
kwa maana ya kishikizo
Tununue 70,000. Hii hiyo kwa yeye angalia ina tofauti na hii.
Ya mwaka hizi za mwaka huu hizi.
Unaona shehe si? Hii ya mwaka huu.
Hizi za mwaka huu imetangulia Simba, mmeiba, mmeiba.
Hii ya mwaka huu. Sema mwaka. Wewe unasema mwaka huu ya mwaka gani?
Mwaka huu jezi za Simba zimetoka, asijui.
Hii ya mwaka gani? Unaona, wewe unajua vitu hujui rafiki yangu. Hii ya mwaka gani hapa?
Ya mwaka jana. Msimu jana.
Kola yake ikoje?
Sawa na hiyo. Sasa nani alianza kuiga? Sawa na hiyo ya
Sasa unamuelewa anachokisema huyu?
Nakwambia hivi, sikiliza bana. Mimi hii siwezi kutoa pointi na wakae na jezi. Yanga wanakwenda kuzoa kwa sababu gani? Yanga hawana rangi sahihi. Safari mwaka jana zimetoka rangi zingine. Mwaka huu wametoa rangi zingine. Wana haki ya kununua zile jezi kwa sababu zina rangi tofauti tofauti, si asili yao. Simba mimi kwa mfano nina jezi mbili na tatu. Na form 6 nyekundu, na jezi ya kawaida nyekundu na nyeupe. Ukiniletea light na blue, iliyotoka imekuwa tofauti na jezi zilizotangulia kutoka, lazima niwe nayo.